Mzee alinikosea siku ingine karibu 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 ni uwe mzee.
Karibu mkate.
Dogo kwa nyumba zake na ziko tu Marachi hapo.
Mm.
Anaingizanga nadhani ni half a million.
Huyu jamaa anaingiza milioni per month.
Mungu moja. Juu mpaka saa hizi mzee huyo bado anajenganga tu.
Kwanza umejua unajua tu ya Marachi, si ndio?
Yeah.
Na umejua yenye ku Bumala.
Hizi zingine hata sijui. Nasikia by the way Bumala pia ameishonesha kushonesha.
Malaba.
Sasa Malaba tena ndio nasikia saa hizi. Hiyo sina. Mzee kama ni kidogo ni mita.
Kama ni jamaa kuna do.
Na hata kwa hata mimi naona ni kama hata zimsaidiangi
Akaido.
Jamaa
pesa hiyo.
Mzee ako na balance.
mzee alinikosea siku ingine karibu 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 ni uwe mzee.
Karibu mkate.
Si karibu ni mkate.
Mzee ni roho.
Karibu ni uwe.
Mzee ni roho mbaya sana.
Unajua mzee alinifanyia nini?
Mm.
Mzee sasa best yangu fulani hapo.
Mm.
Jamaa sijui wali jamaa hajalipa rent.
Mm.
Mm.
Na jamaa shaenda job. Best yangu mgani huyu simufichi jina.
Mm.
Best yangu Alkaline.
Alkaline.
Mm.
Wiji.
Sasa moja kulikuwa na ile yenye that month hajalipa rent.
Yes.
Sasa si mzee, wacha mzee amuendee.
Mm.
Kumbe jamaa shaenda job, tuko naye job.
Yeah.
Sasa nasikia bibi yake anampigia simu ati mzee alienda hadi kwa nyumba sasa
Kumtafuta.
hadi ndani ya nyumba kumtafuta.
Haifai hivyo.
Mzee naye ako na hiyo tabia.
Ule jamaa ni mjinga.
Na tena ukicheza kikuja anaweza anawafungia hata ndani.
Tena sikia ati akikuja kudai rent na ukimwambia ana pesa anapiga piga macho kwa nyumba alafu anaangalia kitu anaweza chukua.
Naone kama TV nini, ako na hizo tabia.
Eh.
Hiyo mnasingizia mzee. Wacha niwapigie kwanza story. Mzee sasa bibi Alkaline akapiga simu. Akapigia Alkaline. Alkaline, ay bro nisindikisheko. Tuangalie huko tena niongeko na mzee. Ati si nimempromise tamlipa by Tuesday.
Lakini kama amewaka.
Walikuwa washaongea.
Yeah.
Sasa Alkaline akufika. Tukafika na Alkaline. Mzee sijui akaanza aje. Bwana wewe nipatie pesa yangu.
Mm.
Alkaline hakuuliza mzee. Alkaline alimuuliza tu, "Hey, mzee ulikuwa unasemaje?
Mm. Mm.
Nimesikia ulikuja kunitafuta."
Mm.
Yes.
Mzee akaniambia, "Nani amekwambia nakutafuta?" Ile nyama kuwa mkali.
Mm. Yeah.
Mimi nao sijui na kierere yangu nikamwambia mzee, hata kama mtu hata kama unadai mtu haufai kuingia kwa nyumba yake.
Mm.
Siku ingine kwanza kama mwanamke ndiye yako, siku ingine hata atakupigia nduru.
Mm. Watu wanasema unataka kurep bibi ya mtu.
Mm.
Atapiga nduru aseme
Ama jamaa tu akuja tu na agume tu ulikuwa unataka kulala na bibi yangu na ibaki tu hivyo, yeah.
Mm.
Hata mtu akikukata na panga kwa ndani ya
wacha mzee.
Kwa nyumba ya mtu wewe.
nyumba yake, unajua wewe ndio mwenye makosa.
Mm.
Wewe ndio umetrespass.
Hapo haijalishi hata wewe ni landlord ama
Wewe umetrespass,
Na sasa kwa
nini, yeah, ume trespass.
umeingiaje unaingia ndani huko kufanya?
Mmoja mzee akanifanyia nini?
nataka mm.
Wewe unaishi kwangu? Jamaa amenock tu na mimi. Ya mzee, mimi pia nilikuwa nasema wacha niletee rungu. Anataka kunidunda. Jamaa alinikujia na rungu anataka kunidunda.
Mm.
Kamuuliza, mzee uko serious? Tena mzee uko serious? Sasa nikatoka, Alkaline akanishika akanisukuma. Bwana mzee alinirushia rungu karibu inigonge. Wacha sasa niende. Mimi sasa mimi pia nikanock.
Ukanoke, yeah.
Kwanza nikakanyaga mlango yake.
Utaka kujua hata huyu ni kama babangu sasa.
Karibu nivunje mlango.
Ashakuwa mjinga.
Tena mzee sasa anakuja. Amekuja tena amechukua sijui nini ingine. Tena amenirushia, nikauliza mzee nini mbaya?
Mm.
Kumbe mimi pia najua kutumia mawe. Chukua mawe ingine mzito kwanza nikalinga nao mlango. Mzee akaona niko serious. Mzee akatoka nje sasa. Mimi niko nje. Sasa mara ya kwanza mimi nilikuwa nachukua tu mzee ni mzee tu namheshimu.
Yeah.
Sasa nimejua nikakumbuka kumbe wajinga pia wanazoekanga.
Mm.
Wajinga pia wanazeekaga.
By the way.
Mmejua kitu kama hiyo?
Eh.
Na wanakuwa wako wengi.
Wazee wajinga pia wanazoekanga.
Mm.
Sasa wacha toke nje.
Mm.
Sasa umejua sasa watu wanajua reaction ya boy boy na reaction ya mzee.
Yeah.
Wakajua boy boy anaweza fanyia mzee unyama.
Unyama mbaya sana.
Si mimi pia nikachukua mawe.
Mm.
Bwana niliunganisha mzee na mawe kwa ukuta.
Ulisema kama mbaya mbaya.
Mzee tulia.
Sasa tena shughuli ikasaulika kutoka kwa Alkaline tena ikabaki tena ni na mzee.
Eh.
Mmoja mzee alitulia. After that walinishika sasa nikatoka. Watoto wa mzee wanakuja nikamwambia mimi pia nikanock. Mnasema aje sasa? Mimi pia nimenock hadi na watoto. Sasa tukatulia. After that I think the following day mzee akakuja kuniomba msamaha.
Mm.
Akaniambia chenye najua, akaambia Alkaline kwanza niombe msamaha, ambia bwana, chenye nilifanyia kijana haikukuwa sawa.
Alirealize amekosa.
Mimi pia nilikuwa nimekasirika tu. Alirealize alikuwa amekosa.
Alafu pia kutokana na umri yake.
Sasa nikaona juu mimi pia sikuwa nimemkosea. Nilikuwa namwambia tu, mzee, siku nyingine inaweza kuwa mbaya ukifanyia mtu hivi hivi. Ai, tangu hiyo siku kumbe mzee ananijuanga tu vizuri. Hata anasema si huyu ni mtoto wa nani? Hadi bwana mzee ananijua hadi watu wa home. Nashangaa kumbe nilikuwa nadhani mzee anijui. Kumbe mzee ananijua tu vizuri. Sasa swali nikajiuliza, siku ingine nikitaka nyumba mzee anaweza nipea?
Kukupatia na anakupatia.
Atakupea.
Anakupatia. Tena yeye akwangi mtu ya kuweka magrudge.
Atakupea. Na wewe mtu ama feelings. Bede pia hata be
Penye tu mzee nadhani penye mtu anakosanianga tu na yeye ni hapo tu kwa rent.
Basi siwezi danganya, huyu jamaa amesaidia watu wengi Marachi. Mzee siwezi danganya, mzee huyu amesaidia.
Mzee hata majobless amesaidia hao vijana sana. Sana wanajua sana.
Amesaidia.
Hakuna siku hata waende tu leo wanataka usaidizi wake.
siku
Pesa kwa ule mzee si shida. Kuna kagorofa kake kale kapungulu pangala na pananga tu huko juu na anatoka na vibunda. Unajua alijideclareanga bankrupt.
Wo, mmoja mzee, mimi chenye napendea mzee.
So pesa apelekangi kwa account.
Mzee au hata wa vijana madugu zangu hao unajua wakilipa rent.
Ah.
Unaweza mlipa rent alafu urudi tu umwambie mzee. Mzee, mimi sina pesa, mimi sina pesa ya kukula. Nimekulipa pesa yangu yote, sina pesa ya kukula.
Atakupatia.
Anaweza kupea punch ama akupea, anakupea.
Punch hata matao.
Ana pesa ya kula.
Ni mpoa by the way, yeah.
Kwa hiyo pesa yenye wewe umemlipa nayo, bado anakupea ingine. So to me mzee ni mpoa. Huyu mzee ni mpoa.
Ako tu na vituko zake lakini pia ako na uzuri wake pia on the other side.
Hiyo yenye tunasemanga
Unajua pia hata mtu mbaya hawezi kuwa watu mbaya siku zote.
Hawezi kuwa mbaya.
Pia kuna uzuri wake fulani.
juzi kuna rafiki yangu fulani pia sijui hakukuwa amelipa 3 months. Mmoja mzee akamwendea aje. Akamwambia bwana, mimi nao sitaki chochote. Mimi hata siwezi kutaka kukunyanyasa, siwezi taka kushika vitu yako.
Hama tu. Hama.
Wewe nataka tu wahame.
Juu aliona watasumbuana.
Ila roho safi tu.
Alimwambia tu mzee akamwambia.
But tena hiyo
Tena imagine huyu boy kulipa. Kwa sababu boy akamlipa 2 months.
Akamwacha tena.
Akamwacha tu akamwambia tu chenye sitaki ni hii, tufike point yenyewe tunaweza kosana juu ya rent.
Juu ya rent.
Sasa naona tu.
Rent pia kuacha kupile pia, ukiacha ipile ni mbaya sana.
By the